Ukisikia kwamba mtoto mwenye ulemavu amefariki, utasikia watu wakisema ni mapenzi ya Mungu. Au pengine utasikia kwamba wazazi wameondolewa mzigo. Lakini mimi nataka kuwauliza, inawezekana ni mapenzi ya Mungu mtoto mlemavu kuzama mtoni? Alifikaje karibu na mto? Waliopaswa kumlinda walikuwa wapi? Je, ni mapenzi ya Mungu mtoto kukosa lishe maalum na kukosa nguvu mwilini mpaka anakufa na homa ya kawaida tu? Watoto wenye ulemavu wengi wanaishi maisha magumu sana na wengine wanakufa kwa umri mdogo sana. Hii si mapenzi ya Mungu, bali ni sisi jamii kushindwa kuwatendea haki na kufanya kazi za Mungu. Katika kituo chetu cha Mtoni, hawa watoto wanapokelewa. Kujifunza kwao labda ni pole pole, lakini mliwaona watoto wetu leo wanavyochangamka na wanavyoweza kuimba na kucheza. Na mkipata nafasi ya kutembelea kituo chetu cha Mtoni, mtaona wanavyojifunza kujitegemea zaidi, wanajifunza kusoma na kuandika, kuhesabu, kuimba na pia kutengeneza vitu mbalimbali kama batiki au shanga. Na kama watoto wengine wana vipaji tofauti, na kama watoto wengine usipopata nafasi hawataweza kuendeleza vipaji vyao.